Si natangulianga alafu si nimekuambia.
Sana tunamwita Pastor
Representative wa Bunge la Wananchi Embakasi East Tafadhali karibu, karibu representative wa Bunge la Wananchi Embakasi East Chapter.
Embakasi East Chapter. Karibu kwenye jukwaa. Bwana Collins, sioni mtu hapa.
Dakika 2 na tukikupita ni hivyo.
Collins hayupo.
Hapo nishaweka tick, nikitoka hapo sitarudi nyuma.
Embakasi East, Bunge la Mwananchi.
Si nilipata ripoti Bunge la Wananchi Embakasi.
Haulipishwi chochote, ni maoni yako ambayo itatusaidia pale kijijini, nchi nzima na hata taifa nzima. Kwa wanawake na waomba muingie katika bunge, tutoe maoni yetu kuhusu siasa, tuwe wanasiasa ili we attain that two-third agenda. Kwa viongozi wetu wanasiasa wa mama, tungependa kuwaomba muweze kutushikilia sisi wamama ambao wenye tuko pale kwenye bunge la wananchi.
Tunaomba vitu mingi sana na yenye itapatikana pia tutashukuru. Shikeni wamama wetu, tupatie hata empowerment ya kusoma vitu tofauti tofauti, na pia mtu encourage na mtupatie empowerment kwa biashara yetu. Mungu awabariki.
Na mimi ni mtu wa one term ambaye anataka Ruto aende nyumbani. Yes. So mimi nasema tu asanteni sana wanabunge. Najua bunge ni mahali pale ambapo watu wanaenda kuelimishana kuhusu siasa, na sisi vile tunaelewa bunge hatulipwi, so ni ile sisi tu tunajitolea kwenda kuelimisha wananchi kile ambacho kinaendelea. Wale watu wa two term wanaleta ajenda zao tunazisikia, na sisi pia watu wa one term tunawapatia ajenda zao na tunazisikia. So mimi naomba tu tafadhali, mimi kama speaker wa Embakasi chapter nataka tu kuomba kila mwanabunge yote ambaye yuko mahali hapa, tafadhali tufate tu order ambayo iko mahali bunge ambayo uko hapo. Kitu ya muhimu sisi kama speaker tunatakanga tu order. Mkipata order huwa mnarahisisha kazi yetu. So asanteni sana. Mimi nasema hili bunge tutashikana nalo kwa sababu hata letu pia bado changa sana. So asanteni kwa majina.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Gwao. Mheshimiwa Thomas Abasa.
Mheshimiwa Thomas Abwao. Mheshimiwa
Wageni wetu.
Karibu sana Mheshimiwa Thomas Abwao. Karibu sana Mheshimiwa Thomas Abwao. Inaonyesha demokrasi ambayo iko kwa bunge.
Ngoja nipigwe mawe, manake nilipigwa mawe sana, sina mwili.
Power. Amama power. Kwa majina naitwa John Mwaniki ama Mwane, jina ya mtaa. Haya, kando yao ni Captain, youth leader Embakasi West. Haya, hapo nyuma naona chama ODM Umoja tu Road. Hiyo ni structure ya party. Haya, karibuni sana. Anasema bunge ya Embakasi West iko na structures zile zinafanya kazi na elections itafanyika tu after ile time iko kwa constitution yetu. That's the reason tuliita viongozi wote hapa wabunge.
Kabisa.
Mimi pia kama chairman wao tumethibitisha hii shughuli ya leo na tumeipea mkono.
Yeah.
So hapa tusikuwe na wasiwasi ati kunaweza kuwa na kimbikimbi.
Hakuna hata kidogo.
Juzi tuliona ile bunge ya swearing in ya Jeevanjee. Swearing in ilikuwa inaendelea watu wakajipata wako kimbikimbi.
Kule katikati ya CBD kabisa.
Hapa tuko safe na mtu wote ana mpango mbaya, tunahakikishia security iko sawa, lori ya polisi iko pale, na tulipewa polisi zaidi ya 30.
Yes. Iko safe. Ndio hiyo. Inaitwa Maria.
Ukileta mchezo utalala ndani.
Yes. Asante.
Private security officers wako ready. Viongozi wanaingia. Halo. Chuma ya
Cheki pole pole.
Mheshimiwa Chuma, Peter Chuma, Mheshimiwa Peter Chuma ambaye anawania kiti cha MP.
Karibu.
Karibu sana Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Chuma, karibu sana.
Karibu sana.
Huyo ni chuma ya doshi, chuma ya kitambo huyo. Huyo ni incoming MP mmoja ambao wanawania kiti cha MP.
Karibu sana. Asante sana. Asanteni sana. Mheshimiwa Chuma shaingia, tunaelewa program.
Tuwe na oda, tuwe na oda.
Wewe twende tukae chini sasa.
Haya, nitampatia chini dakika Alafu mpatie tatu.
DJ, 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 DJ.
Alikuwa kwa mkutano fulani akasema lazima afike kwa bunge la wananchi ya Embakasi West chapter. Chairlady wetu Rose Okuta tumemkaribisha, amesema ya kwamba alikuwa huko kwa hiyo mkutano, alafu ndiye arudi kwa hiyo mkutano mwingine.
Sio lady. Ndio hiyo. Kabisa.
Chairlady wetu Rose, wale vijana wetu wako hapo car wash, hao vijana wetu wako ambao wako hapo car wash, tafadhalini mnatuharibia mkutano. Hiyo waya penye imewekwa, tafadhali msikanyage waya, na ukikanyaga tena tutakutumia private security officers na mwili itaseparatiwa na roho.
Naomba Obako. Head of security Obako kuja hapa kwa jukwaa tafadhali.
Hapo muhakikishe ndio tukue na order tafadhali.
Head of security.
Haya, tukiendelea, nilikuwa nimemuita Jenerali Obio.
Asante.
Ni msupport, ni kijana wetu. Tulipojuana naye tulijuana na shida sana, vita, walikuwa na Mheshimiwa Mark Mwenje, si tulikuwa na Theuri hiyo regime mingine, but kwa uwezo wa Mungu alitushinda, si ndio? Na after kutushinda na Mwenje, Mwenje amefanya kazi ama hajafanya? Amefanya ama hajafanya? Mwenje amefanya kazi ama hajafanya? So for avoidance of doubt, Embakasi West MP iko vacant. Uongo ama ukweli? Na tuko na viongozi hapa shupavu, tuko na Mheshimiwa Roro, tuko na Mheshimiwa Chuma, tuko na Mheshimiwa Mo. Si ametosha? Si ametosha? Sisi kuambia vijana wetu wadogo hapa, viongozi kama Mark Mureithi, Mark Ronaldo na Chuma, hao viongozi wadogo watushikilie hiyo Embakasi West. Embakasi West tuko vacant na mdosi hapa, mamradi za rais hazikuji, si ni kweli? Tumeona MP wetu kidogo anazunguka zunguka, si ndio? Hao vijana Embakasi West wako njaa, hawana mradi, wako unemployed. Wewe mama, kweli? So above all, mimi na support William Samoei Ruto two term, na kwa governor tuko nyuma ya Johnson Sakaja, si ndio? Na tukijibu watu wa Babu Owino, tunaambia Babu Owino ni mzuri sana na ni kijana mdogo, si ndio? Na anasimama Homa Bay ama Nairobi, anasimama Kericho ama Nairobi, anasimama Mombasa ama Nairobi. Kama anataka kiti ya Nairobi kuja Nairobi aongeleshe wanaume, si ndio? Sisi tuko kwa two term ya Governor Johnson Sakaja na hatutingiki, si ndio? Na kwa women rep Mama Atis Pesa, mimi sikuwa na interest na women rep na hizo kitu zingine, lakini Mama Atis Pesa mimi nimemuona ameshikilia vijana, amesaidia vijana moja tu. Vijana wewe, vijana wewe, huyu Atis Pesa 2025 aliletea vijana mabati pale moja tu, ametuletea mkokoteni pale moja tu, ameletea mama Ken pale moja tu. Ametosha ama hajatosha? Ametosha ama hajatosha? Mimi sina mambo, mimi sisimami kitu yoyote, mimi na support wale wanasimama. Asanteni.
Vile watu wanafanya mpango. Tukae chini tafadhali, ndo tusizuie wale wengine. Fika pia hapo tusizibe tafadhali.
Asante sana Bwana Sande.
Tunamwona pia Msandei hapo hivyo.
Karibu sana Sande. Anaitwa
Sijasikia wamama power, vijana power, vijana power. Kwa majina naitwa Thomas Abwao. Nimekuja hapa na wasalamia wote waheshimiwa wako hapa.
Tafadhali kwa jukwaa, kelele iko mingi, tafadhali.
Waheshimiwa wako hapa na wasalamia wote.
Mheshimiwa Grace Mtuli.
The incoming women rep Atis Pesa. Naona the incoming members of parliament wako hapa. Hata Roro ako hapa. So I'm honored today to be here with you to witness the swearing in of the Bunge President. Sawa sawa. Na hiyo ni kazi mzuri sana. Bunge, congratulations Mr. Obonyo.
Kwa vile mnaniona hapa, nimewaangalia hapa kuna wakubwa wote, all the leaders are here, lakini nimekosa kuona MCA mmoja tu. Sasa si mimi ndio mmoja wao sasa? Si mimi ndio nachukua hiyo nafasi? Sawa sawa. Haya, kwa hayo sina mengi ya kusema, lakini ni kushukuru Mr. Kobonyo. This is your day. Asanteni sana, mbarikiwe.
Asante sana Honorable Abong'o.
Mheshimiwa Isaac Oduor.
Bunge power! Bunge power! Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Hapo nimeona vijana mko na numbers, kwa hivyo sasa mtakuja kwa table, si ndio? Kitu ya kwanza wacha ni congratulate President of the bunge kwa kutuandalia hii hafla kubwa ambaye unakuwa unaapishwa. Tunakushukuru sana. Jambo nataka kusema vijana, mko na numbers raundi hii, msikae nyuma. Mimi nataka niwalete karibu, tuanze kunegotiate, mchukue ofisi hapo moja tu. Tayari kuna ofisi iko vacant na kuna ofisi ya mayouth, nataka mkuje muingie, msingojee nje. Wamama hivyo hivyo, mko na numbers. Kuna ofisi iko vacant, mkuje tuchukue, tuendeleze kazi ya umoja tu. So mimi nasema asante kufika hapa. Siku ya leo ni sikukuu ya kuapisha mbunge wa president. Hii bunge ni muhimu sana kwa vile sasa bunge imeletwa karibu na sisi. Kila mtu hapa sasa tuko kwenye bunge, si ndio? Mko parliament, hakuna kitu imebaki, mko parliament. So changeni maneno yote inawatatiza, mlete kwenye bunge. Kwa hivyo umoja tu ishaenda na ni Isaac Oduor. Vijana mkuje mchukue ofisi sasa, mlete huyu chairman aanze atengeneze nafasi yake. Asante sana chairman.
Haya, asante sana.
Aliyekuwa rais wetu Raila Amolo Odinga, one second, alafu tukae chini. Kila mtu juu. Joy! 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 Asanteni sana. Ya pili, all protocol observed, Mheshimiwa Chuma, Mheshimiwa Chief Pesa, Mheshimiwa Roro na hawa watu wote watafuta kiti ya MCA. Mimi nilianza kazi kitambo. Hapo moja tu baada ya Shadi kuapishwa, mimi nikaanza kazi. So nilianza kazi ya MCA moja tu, nitaendelea hivyo mpaka 2037. So watu watafute vitu zingine. Mheshimiwa Chuma, nawatakia kila la heri. Roro, kampeni uko juu. Kiti ya MCA moja tu, mimi nafanya kazi, naandika vijana, napatia basari yangu na pesa yangu, napanga vijana, najua omena wapila wapili inamaanisha ukifika kwangu hautatoka bure. Kobonyo, asante sana na kuombea Mungu ufanye kazi, nitasimama na wewe kama MCA moja tu toka leo mpaka 2037. Asanteni sana. Na tukitoka hapa vijana na wamama mnione, omena wapili iko. Amen.